Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wakati picha na video za harusi ya King Kiba zikiendelea kusambaa mtandaoni, huku mastaa na watu mbalimbali wakimpa hongera kwa kufikia hatua njema ya ndoa ambayo wengi wameitaja kuwa ni baraka na hatua njema. Kitu kingine ambacho kina trend sasa hivi ni comment za Mange Kimambi kwenye picha ambayo aliiposti mrembo JOKATE, ambayo aliisindikiza na caption iliyokuwa ikisomeka LOL, yani laughing out louder. Chini ya posti hiyo, Mange Kimambi alidondosha comment yake ambayo ilisomeka: laana ya kuisaliti taifa lako Jojo. Watanzania wenzako wameuawa, wengine wameteseka, wengine wamefungwa, wengine wameonewa na kunyanyaswa, lakini wewe hukujali, ulikuwa busy kumsifu Magu tu, ndo malipo hayo na bado. Lakini chini pia akadrop comment nyingine ambayo pia ilikuwa ikisomeka: tumekomeshwa wote mwaya, hata mimi imeniuma kujitoa kote kule kwenye Seduce Me, leo ameolewa mtu mwingine, inachoma kama pasi. JOKATE ni mrembo ambaye amehusishwa sana kutoka kimahusiano ya kimapenzi na mkali huyo wa Bongo Flava ALIKIBA, ambapo hata hivyo wote wawili wamekuwa wakikanusha jambo hilo kwa nyakati tofauti tofauti na kudai kuwa wao ni washikaji tu. Pia Mange Kimambi ametajwa kuwa miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wakitamani sana kutoka kimahusiano ya mapenzi na ALIKIBA, jambo ambalo mara nyingi Mange Kimambi amekuwa akiliweka wazi kwa kupost na kusema kuwa ni kweli alikuwa akimfuatilia ALIKIBA, lakini juhudi zake zilikuwa zikigonga mwamba mara zote. Nini maoni yako kwenye comment hizi za Mange Kimambi? Lakini pia nini maoni yako kwenye post ambayo amepost JOKATE, ambao watu wengi wameiaddress kuwa ni kejeli na wivu kwa msanii ALIKIBA?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.